Mheshimiwa Mwambalaswa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sanji yangu wa ukulu kabisa, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia hoja hii iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda kuunga mkono hoja hii 100%. Nawapongeza sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu, manaibu wa Katibu Mkuu na wataalamu wote waliotayarisha bajeti ya mwaka huu. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijachangia kuna jambo moja dogo linanikera sana, naomba niliseme hapa hewani. Tarehe 2 mwezi wa 6 kwenye bajeti ya Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Saidi Kubenea alisimama hapa akinituhumu mimi Mwambalaswa kwamba kwanza ni mkurugenzi kwenye kampuni ya umeme ya upepo wa Singida, na kwamba ukurugenzi wangu huu nina conflict of interest kwa sababu nina mgongano wa maslahi, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na vile vile nilikuwa mjumbe wa bodi ya TANESCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna project zingine ya umeme wa upepo. Kule kuna concept, kuna idea, na idea hii imeanza mwaka 2000. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati mwaka 2013, hii imeanza 2000. Mgongano wa maslahi unatoka wapi? Nimekuwa mjumbe wa bodi ya TANESCO mwaka 2008. Alienda mbali zaidi, anasema Mwambalaswa alizuia kutekeleza ripoti ya Richmond ya Mwakyembe. Mimi mbunge nitazuiaje ripoti? Kwa hiyo huyu mheshimiwa ananisemea maneno ya uongo bila sababu. Bila sababu yote. Anishambulia bila sababu. Kule kuna concept. It's not a company, it's not a project, it's a concept. Ni Waswahili fulani sisi na walimu wa chuo kikuu tumeonyesha wazo hilo, lakini linapigwa vita na watu kama yeye. Na nadhani yeye mheshimiwa angeona kwamba ingekuwa hii concept ni ya mzungu angeunga mkono. Kama vile ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti, vile ambavyo Mheshimiwa Rais amezuia makontena makinikia amempinga, lakini angezuia mzungu angemunga mkono. Jamani, tusitembee na PhD mifukoni za mitaani. PhD pull him down. Tuinuane Waswahili kwa Waswahili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kubenea anamfahamu sana mdogo wangu, rafiki yangu wa miaka mingi. Alipoanza kampuni ya jarida lake la Mwanahalisi hili, mimi na wenzangu tulimchangia, tulinunua kompyuta yake ya kwanza, tulinunua sisi, tulinunulia. Lakini unaona anakonipeleka. Mheshimiwa Kubenea walimwagiwa tindikali machoni, amelazwa hospitali. Mheshimiwa Rais Kikwete, rais wa awamu ya 4, ameenda kumwona hospitali na amemchangia pamoja na sisi, aenda katibiwa India, akageuka na magazeti yake anamshambulia Mheshimiwa Kikwete. Huyo. Haya, Mheshimiwa Kubenea amechukua miaka kama 8 anamshambulia Mheshimiwa Lowassa kila siku. Ona, Lowassa katika kashfa mpya ilo hapo. Rostam hajaandika ilo hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanaomsafisha Lowassa hawa hapa. Yeah. Genge la undwa kumkabili JK ila. Rostam Azizi ashikiki ila. Mabilioni yatengwa kumsafisha Lowassa ila. Lowassa kutinga kotini ila. Kila siku. Lakini leo anamsujudia Mheshimiwa Lowassa huyo huyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ile ni wazo, sina conflict of interest yote, ni wazo. Kama ana matatizo na mimi aje tuongee, mimi ni rafiki yangu namfahamu kijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hilo nasema hivi, sijui kama anatumwa na dhamira yake au analipwa, sijui. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuwapongeza wataalamu na Mheshimiwa Waziri kuhusu bajeti iliyo mbele yetu, bajeti nzuri sana. Mti wote wenye matunda unapigwa mawe, wote wenye matunda unapigwa mawe. Kwa mawe tunategemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi sana kwamba barabara yangu ya Mbeya Chunya Makongorosi imefika Chunya kilomita 72. Asante sana serikali ya JK na serikali ya Magufuli, asanteni sana. Na nimefurahi kwamba kwenye bajeti hii ambayo iko mbele yetu sasa wanaanza kujenga kutoka Chunya kwenda Makongorosi na Mkola, na wanafanya kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais kwenye kampeni kwamba tuanze Makongorosi kuja Chunya. Wataalamu wako pale kwenye manunuzi, ninashukuru sana na nimefurahi sana. Najua huku kutoka Mkiwa kwenda Itigi iko kwenye bajeti itaanza kujengwa ili baadaye tukutane katikati. Hii barabara ambayo zamani ilikuwa ndio the Great North Road ije iwe kwa kiwango kwa lami barabara nzima. Nashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, reli ya Tazara Kama ilivyo reli ya kati ambayo inaboreshwa na serikali hii ili tutumie uchumi wetu wa jiografia, tutumie nchi yetu ya kijiografia kuweza kuzihudumia nchi ambazo ziko landlocked ili tuweze kuinua kipato na uchumi wa nchi yetu. Na reli ya Tazara iko hivyo hivyo. Reli ya Tazara yenyewe iko zaidi ya mita gauge, iko zaidi ya mita gauge. Ndio maana matreni ya Afrika Kusini yanaanza kupita kwenye reli hiyo. Kwa hiyo haihitaji maboresho makubwa sana. Inahitaji tu labda kuweka umeme ili treni zipite na umeme. Ili hii ya kati inapokuwa imekamilika na ya Tazara nayo imekamilika, tuweze kuhudumia Zambia, Zimbabwe, Malawi na Kongo ya Kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwanja wa ndege wa Songwe, naishukuru sana serikali za awamu zote kujenga uwanja wa ndege pale Songwe mkoa wa Mbeya. Uwanja ule uko very strategic kwa kutega uchumi kwenye mikoa yote ya kusini, ya nyanda za juu kusini, pia na nchi zote majirani wetu. Lakini sasa hivi kuna taa hazipo za kuongoza ndege. Ndio maana mara moja mbili tatu inakwenda ndege inakuta ukungu inarudi Dar es Salaam, hasa wakati wa mvua. Kwa naomba bajeti ya mwaka huu ambayo iko mbele yetu, najua fedha imo, tukamilishe kuweka taa kwenye uwanja ule ili tuweze kupata fursa zote za kiuchumi kwenye uwanja huo wa Songwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii bajeti ni nzuri mno, sio ya kuisemea sana, ni ya kuunga mkono moja kwa moja, naunga mkono hoja.
Asante sana mheshimiwa. Tunaendelea, Mheshimiwa Maige Almas.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru sana kuniruhusu nichangie hoja iliyoko mezani kuhusu bajeti na hasa mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka huu wa fedha 2017/18. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nijikite kwenye madini. Madini popote duniani ndiyo inayotoa tathmini ya utajiri wa nchi. Madini kwa hiyo kabla ya mafuta ilikuwa ndio kipimo cha utajiri wa nchi. Kwa hiyo matapeli na waaminifu wamejikita kwenye madini. Kwa hiyo serikali yetu ijue kwamba kwenye migodi yetu hapa kuna makundi ya aina mbili. Wako watu waaminifu sana na wako wahalifu. Hawa wahalifu wanangojea fursa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa uelewa wangu mdogo, biashara hii ya madini hasa wenye migodi wana malengo yao, na malengo yao ni kuwa matajiri. Na utajiri huo wanaopata kwa aina mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kwa kuuza madini yenyewe yale, lakini pia kufanya biashara na migodi yao. Kwa makampuni haya, aidha inanunua mitambo kutoka kwenye kampuni tanzu au kampuni mama. Na hiyo matumizi ya mitambo ambayo kwa mfano mgodi ulianza kuchimba uwekezaji mkubwa, wakapata na holiday ya kutolipa kodi, lakini mitambo wakanunua ya kuchimba labda mita 100. Kwa kipindi chote hicho watapata hasara, gharama ya mitambo na dhahabu wanaoitoa hawalipi kodi. Lakini baada ya mita 100 watawekeza tena kutoka mita 100 na kuendelea, na hivyo hivyo hawatapata hasara, hawatapata faida, watapata hasara. Kwa hiyo kodi haiwezi kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo matatu ambayo ni muhimu sana ili nchi iweze kufaidika na madini, la sivyo itabaki na mashimo ya madini, madini yote yataondoka. Mambo haya matatu, la kwanza ni lazima serikali iwe na hisa kwa niaba ya wananchi wake katika kila mgodi ambao unafanya kazi. Lakini vile vile kwa kuwa na hisa, serikali itakuwa na wajumbe wake wa bodi, lakini pia itakuwa na wafanyakazi wa bodi. Kwa hiyo watajua kiasi gani madini yanachimbuliwa na kiasi gani yanauzwa nje. Kwa sisi kuwa nje, kuwaachia wale wote madini ya kwetu na wachimbe wapeleke nje, hatujui kiasi gani cha madini kinachimbuliwa. Lakini lipo swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nalo ni ulinzi. Sasa hivi migodi yetu yote ni viwanja vya ndege, na ndege zinatua pale na kuondoka na madini, na haziji Dar es Salaam wala haziendi Mwanza wala Tabora, zinakwenda nje ya nchi. Na matokeo yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, mashimo makubwa ya madini kule hatuyaoni madini yale. Katika taarifa yake iliyotolewa leo, na tunashukuru leo karibu Watanzania wote tuna msiba baada ya kujua kiasi gani tumeibiwa, hata furaha ya kuchangia na kwa tabu kidogo. Madini yote yameenda nje, tumebakia na mashimo, lakini hatuna chochote kilicholipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya tatu ambayo ni mbaya zaidi, Ni hii ya kutofuata local content. Makampuni haya yote yanakuja kutoka nje, yanakuja na makampuni ya ulinzi, kazi ambayo ingefanya na makampuni ya nchi hapa. Wanakuja na makampuni ya ulinzi kwa sababu hawataki Watanzania tujue ulinzi ule kiasi gani mali inatoka. Na kwa kufanya hivyo, miaka yote hii ambayo makampuni yamechimba yamekuwa na makampuni yao ya ulinzi, na kwa hiyo mali iliyotoka nje hatujui. Lakini la pili, la tatu ni manunuzi. Manunuzi imekuwa ndo unapofanya mizania ya kulipa kodi ili uonekane kama unapata faida, wanarasimisha, wanajaribu kupanga kiasi gani tumepata na kiasi gani tumetumia. Na miaka yote miradi mingi imeonyesha ya migodi imeonyesha kwamba wamepata hasara badala ya faida. Kwa hiyo kwa kungojea sisi tupate mapato, kampuni zionyeshe mapato, ndipo tudai kodi TRA waende, tumekuwa tunapata hasara badala ya kupata faida. Lakini manunuzi haya, kama sisi tungekuwa na nafuu ya kujua kiasi gani gari moja la kuchimbia mgodini linauzwa na je dampa lile shilingi ngapi, tungeweza kujua kwamba tunadanganywa. Lakini kwa vile tuko nje, hatuwezi kujua kiasi gani tunadanganywa. Swala hili la ulinzi wa mali migodini, Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo kisheria. Makampuni haya, na sio haya tu, hata ya gesi na mafuta, yamekataa kata kata kutumia makampuni ya Tanzania, na wanazo sababu. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa makampuni ya ulinzi kwa miaka 15 na nimejitahidi sana kupata makampuni ya Tanzania yakalinda kwenye migodi, imeshindikana. Sababu kubwa ni kwamba wanasema kampuni za Tanzania hazina viwango, hazina sheria, hazina kanuni, hazina miongozo. Na ndio maana nilipokuja bungeni humu, jambo la kwanza nililofanya ni kuleta mswada binafsi wa sheria ya sekta ya ulinzi binafsi, ili hiyo sheria iunde mamlaka ya kampuni za ulinzi binafsi, ambayo sheria hii, mamlaka hayo ndiyo yatakayodhibiti uwezo wa kampuni, na kampuni ambazo zinalinda migodini mingine hazina uwezo kuliko kampuni za Tanzania, lakini hatuna mizania ya kupimia kwa sababu hatuna mamlaka ya kampuni za ulinzi binafsi. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima serikali iliniomba mimi rasmi kwamba tunaomba sheria yako, mswada wako huo tutauleta sisi, lakini huu ni mwaka wa pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naona kama tunachelewa. Yaliyosemwa leo na katika taarifa ile ya pili ya tume ya pili ya Mheshimiwa Rais inasikitisha. Ni kama vile mali imechukuliwa, wenyewe wamelala au hawapo. Tungekuwa na macho yetu kule, tungekuwa na sheria ya ulinzi ya binafsi. Maana haiwezekani tukapeleka majeshi kwenda kulinda migodi ya watu binafsi au polisi kulinda migodi ya watu binafsi. Duniani kote migodi hii inalindwa na kampuni za sekta ya ulinzi binafsi, lakini kwa kufuata sheria iliyopo na mamlaka iliyopo. Umefika muda sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilete mswada hapa utakaosaidia sisi kuweza kudhibiti migodi yetu kwa macho ambayo tunayaamini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nirudi jimboni kwangu. Tuna matatizo makubwa sana jimboni kwangu, hakuna maji. Tunakubali kwamba kutakuwa na mradi wa kutoka Ziwa Victoria, lakini kisemea mkoa mzima haufiki Urambo huo mradi. Mradi huo haufiki Kaliua, haufiki maeneo yote ya jimbo langu, na chini ya ardhi ya jimbo langu kuna mwamba. Kwa visima vingi vilivyochimbwa vimekufa, imebakia sehemu chache zenye chemchemu kama vyanzo vya maji. Naiomba serikali yangu, mimi nimegharamia kwenda kuchunguza wapi maji yapo. Pale maeneo machache ambayo tumepata maji, serikali niunge mkono ije ichimbe maji kwa faida ya wananchi wangu. Tuna tabu ya maji. Mimi siwezi kusimama hapa kila siku nagombana na waziri wa maji, nagombana na kaka yangu Kamwelwe. Naomba nipate ahadi sasa kwamba watakuja kuchimba vile visima hata vitatu vinne kwa faida ya jimbo langu. Watu wote wananchi wangu wanashangaa sana kama nimegharimia mamilioni kuleta watu wachimbe, wapime maji, maji yakapatikana. Kuchimba imekuwa tabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napata tabu sana. Lakini la pili, upande wa mawasiliano.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.